Welcome to my YouTube channel again. Nataka tusikize hiyo video iko hapo ya huyo msichana ni rafiki yangu. Kutoka hapo tukimaliza kusikiza tutaongea kidogo tu, si sana.
Kiliniramba, unaona hizi vitu zenye Baby Love anasemanga hizi za Mwarabu kukubeba kukupeleka kukuacha Sakan. Mimi hata vile niko kwa Mwarabu mwingine hata ni Mungu, I don't know. Mimi Mwarabu wangu alinibeba akaenda akaniacha Sakan, akarudi. Kama sikuficha simu deportation, nikapigia agency yangu ya Kenya ikuje nitoe hapo Sakan. Saizi ningekuwa niko kwa Ruto na nunua unga 350. He? Chunganeni na hao Waarabu. Msiinage mmewachekesha chekesha. Usiishi kia Mwarabu nguo. Mimi nilikuwa na Mwarabu mzuri. Mpaka siku yenye walinibeba na bwanake wakinidanganya na nipeleka ofisi. Niliona hivi nikaona ni Sakan. Nikajiuliza hii si ni ile yenye Baby Love anashindanga ameongelelea. Hey,
Yes, hope kila mtu amesikia hiyo video.
dada zanguni.
Sasa iko hivi, there is a day Sakan kulichomeka, Sakan deportation.
Dada zanguni. Deportation si ya watu wa Makemboi peke yake.
And then wale watu mko kwa contract mnajua. Mlikuwa like, yeah, Makemboi mnachoma, mlishindwa kazi kukaa ndani mkatoroka nje, sasa mmepeleka kichwa yenu ngumu kwenda kuchoma deportation. And then I post nikasema kama mtu uelewi ni nini Sakan, unafaa kuelezwa. Halafu deportation si ati ni ya Kemboi peke yake. Deportation ni ya sisi. Sisi wote tuko Gulf, deportation ni yetu. Halafu tena nikawaambia hivi, hakuna Kemboi atachoma deportation. Kemboi haizi choma deportation. Na siwadanganyi, Kemboi haizi choma deportation. Sababu sasa mahali tumefika, Kemboi ni mtu anafanya kazi mpaka ile miaka atataka ajipeleke yeye mwenyewe mpaka deportation. Mbona ajipeleke na aende kuchoma? Ndani Kemboi ni mtu atafika pale ndani, tumejua mengi sisi tukiwa hapa nje. Atafika pale ndani akipata amewekewa kesi, polisi anamwambia atakaa hapa miezi 6, ataruka ukuta tena arudi aendelee na kazi. Unanipata? So watu watachoma deportation. Ni nyinyi watu wa contract. Unajua mtu wa contract unaweza jipata deportation bila wewe kujua. Sikiwa demo alijipata na mimi ndio nilifanya atoke. Nilimwambia kitu cha kwanza, wewe usistuke na usipapaike. Relax. Chukua simu yako, pigia ofisi yako, uieleze usikie itakwambia nini. Na time aliipigia aliniambia yeye kulikuwa mteja, nikamwambia you can call ya ofisi ya Kenya sasa. Juu ya huku ana namba ya huku, sio hakuna Kenya Kenya angewapigia na wako, aliniambia wako online. Mimi pia niliwatafuta, niwachatize, niwaambie, sikuwapata. Nikamwambia sasa unaweza organize uongee na ofisi ya Kenya utasaidika. Si mnaona alisaidika akarudi kazi. Sasa ndio nikasema nilikuwa nimeposti nimesema. Na huyu demo alikuwa amewatch video yangu, mimi sikuwa namjua. Akasikia tu nikaongelea Sakan. So yeye aliona wamekosana na boss, amefika mahali kumeandikwa Sakan. Tena akanitafuta immediately, Sakan ni wapi? Nikamwambia Sakan ni deportation. Deportation ni ya nini? Nikamuelezea ni ya nini. Ndiye akapata kurua, ai, kwa hivyo naelekea Kenya mimi na sijafanya mistake yeyote. Ndiye akaorganize akatoka. So watu mko kwa contract. Mtu asije akakwambia ati ni Kemboi peke yake wanajikuta deportation. Hata wewe unaweza kukosana na huyo bosi wako saa hii. Akatae kukulipia ticket na akuruhusu deportation. Anaweza akakubeba kukwambia tunaenda kwa sister yangu. Akuaje kwa mlango ya deportation. Na hivyo ndivyo umejikuta hapo. Na akipigiwa hata upeane namba yake, atakataa kuchukua. Polisi huko hawezi kuamka wamuendee. Hiyo ndio mnafaa mjue. Polisi huko si kama Wakenya ati waamke waendee bosi wako juu amekutupa. Hakuna, ni kukuangalia we ni ngozi gani. Serikali ikupee exit uende kwenu. So usije ukasema ati deportation ni ya Makemboi. Mami, unaweza ukajikuta hapo. Unaweza ukajikuta hapo. Sisi wote deportation ni kwa baadhi ya kila, yani jina deportation, yani room inaitwa deportation ama ofisi ya deportation, yani iko kwa kila country, haichaguliwi mtu. So sio ukajiona kwa hapo tu kwa ofisi au yani ujione wewe uko kwa contract au uko special wewe usiwezi jipata deportation, utajipata na itakuuma sana. Kemboi wakiwa deportation hawaumangwi. Number 1 kitu inafanya asiumwe. Kemboi ni mtu kama mimi, ni mtu niko na wife, niko na data zangu, ni mtu niko na line yangu ya huku. Nikijipata pale niko na marafiki hapa nje, ninawalipa tu M-Pesa, wananiwekea credit. Mimi tu niko online crowd. Na wewe uko kwa contract, Umetupwa na bosi, amekuacha hapo deportation. Wewe ndio utachoma. Sababu wewe utateseka, hata hakuna vile unaongea na wenzako, hakuna, yani upo upo tu. Nyinyi ndio mnachoma, si sisi. Kemboi hatuwezi choma. Tukubaliane hapo tu. Kemboi hatuwezi choma.